Na leo ni siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2025. Jambo la msingi ambalo limenifanya leo nizungumze na vyombo vya habari, niko likizo kwa muda mrefu wa kutokuzungumza na media, lakini swala la Chadema ambalo linaendelea, na mimi ndiyo mchungaji wa taifa na hakuna mwingine. Kwa hiyo imenipasa nizungumze jambo ili watu wajue nini ambacho kimaanisha. Lakini mpaka sasa Chadema fujo iliyopo, mtiti walionao, utafikiri wanagombea nafasi ya kuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani mashindano ambayo yametokea Chadema saizi yamenipa picha tofauti kabisa mimi kama mchungaji wa taifa. Ni ajabu. Kingine kwa viongozi wa Chadema, unajua Mbowe ni mtu mwenye hekima sana na busara sana. Lakini hili jambo ambalo amekuwa akilizungumzia kwa habari ya Tundu Lissu kwenye vyombo vya habari kwamba alimsaidia si milioni ngapi, sasa alimsaidia nini? Hayo mambo ya kumsaidia mtu yanahusiana vipi na mambo ya kampeni? Tena baadaye nikamsikia tena anazungumza mheshimiwa nani, si ni Wenje yule upande wa nani yule? Ule upande wa Tundu, upande wa Mbowe. Nani yule mwenzake yule? Ni Wenje.
Wenje.
Wenje naye anasema naye kwamba aliwahi kumsaidia Tundu Lissu, akawa kumsaidia si nani, si God, si nani Lema. Sasa mnapokuwa mnafanya kampeni au mnajenga hoja, usizungumzie habari ya msaada kwamba Mheshimiwa Mbowe unajua katika miaka yote kwenye hii michakato ya siasa kidogo nimedoubt. Huwezi kutumia kwamba Lissu nilimsaidia sana mimi, si nimpa nini, si nimpa nini, si nimpa gasi, si nimpa shilingi ngapi. Mara wengi anasema si nani Godbless Lema alimsaidia. Hayo sio mambo ya kuzungumza. Hayo ni mambo ya utu. Umefanya utu, yameishia hapo. Na kingine ambacho kimenishangaza sana, baada inaonekana Chadema miaka mingi hawakuwa na mwenyekiti, kwa na uchaguzi wa wenyeviti. Huu uchaguzi huu umeleta taswira mpya. Mimi niombe nimpongeze sana Tundu Lissu kwa sababu moja kwa moja hakuwavunjia heshima wenzake. Tundu Lissu hakuwavunjia heshima kabisa. Lakini chama ambacho hakihitaji mabadiliko sio chama. Chama ambacho hakihitaji upinzani katika kura sio chama. Kuna jambo ambalo nimeliona binafsi kama mchungaji wa taifa. Baadaye Mheshimiwa Mbowe kuna jambo alizungumzaga akasema kwamba kuna watu hapa watafukuzwa wanachama. Huwezi kutafuta nafasi, haiwezekani watu wajitokeze kugombea wanachama nafasi fulani alafu toe matisho ya kuondoa wanachama. Hii mimi sikuipenda. Mheshimiwa Mbowe namheshimu sana, ni baba yangu na namheshimu kama mwanasiasa namba 1 Tanzania wa vyama vya upinzani mwenye hekima kuliko wanasiasa zote wote. Nazungumza mimi kiongozi mwanasiasa mwenye hekima kwa upande wa upinzani ni Mheshimiwa Mbowe. Lakini sasa baada ya kuja uchaguzi huu wa nafasi mwenye viti na nafasi zingine, hapa kidogo hekima yake ikawa imepungua. Ni aibu kutumia yani kufanya silaha msaada ambao umeweza kumsaidia mtu. Na mimi niombe jambo la msingi. Wako wanasema Mbowe, Mbowe, Mbowe ni mwenyekiti, Tundu Lissu mwenyekiti. Mimi naomba niseme yafuatayo. Mkimchagua Mheshimiwa Mbowe ni sawa, na mkimchagua Tundu Lissu nini ni sawa, lakini wote wana madhara. Mkimchagua Mheshimiwa Mbowe kuwa mwenyekiti wa Chadema kwa miaka mingine ijayo, kwa namna ya ufunuo wa kinabii, chama cha Chadema kitayumba na kitapoteza nguvu Tanzania, na kitaondoka kabisa, na kitaondoka kabisa. Hili jambo ninalozungumza ni jambo la msingi, wanisikilize mimi. Lakini vile vile wakimpa Tundu Lissu wenyekiti wa wenyekiti wa chama pinzani kama chama kikuu cha upinzani, akipita watajie mambo yafuatayo matatu.
Inawezekana Mheshimiwa Tundu Lissu hekima yake ikakaa kwenye muundo mwingine mpya. Unapata vizuri? Na siku zote chakula cha nyumbani kina testi yake, chakula cha mke kina testi yake, chakula cha mfanyabinti wa kazi kina nini? Testi yake. Chakula cha kwa mama ntilie kina testi yake. Chakula cha hoti cha mgahawani kina testi yake. Chakula cha kwenye kefu kina testi yake. Chakula cha kwenye hoteli kina testi yake. Na chakula cha 5 star kina nini? Testi yake. Mimi niombe jambo la msingi kwa ushauri wangu, iwapo kama mtaona kuna namna yeyote wanachadema, nasikia pia kwamba kunasikia upande wa Mheshimiwa Mbowe kuna wanachama mbalimbali wako mahotelini, wamefichwa mahotelini kwa ajili tu ya kuja kupiga kampeni kwa hapa. Mimi naomba niwaambie jambo la msingi na niwatie moyo wanachama wa Chadema wote, hebu kwa wakati huu mpeni nafasi Tundu Lissu aongoze. Naomba tu mbadilishe mapishi, na baadaye nitawaambia sasa faida na hasara ambayo itakuja baada ya Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa Chadema. Haya mambo ni ya msingi sana. Tundu Lissu of course ni jasiri, ni mtu mwenye uelewa, ni mtu anayepambana, ni mtu ambaye pia muda mwingine ana hofu ya Mungu. Tunaona vitu vingi anavyovifanya, lakini hakuna taasisi ambayo haina viongozi wapya. Chadema.